Sasa shangazi, nimekuita hapa kwa sababu mi nataka nirudi shule. Shangazi, mi unajua mi sijasoma nikamaliza shule. Niliishia darasa la pili. Nikiwa na feli, mamangu akaona kwamba huko shuleni nafanya nini? Yaani nakamata namba ya mwisho tu, namba ya mwisho tu. Akaamua kuniachisha shule. Kwa hiyo sijamaliza shule. Shangazi, mi nataka niachane na mambo ya mziki. Si unaona hadi nimeshanyoa tayari. Nataka na mimi nikasome kama bosi Imelda. Nataka na mimi nije niwe daktari. Daktari. Naweza kuwa daktari. Ama niwe mwalimu, niwafundishe wanafunzi. Kwa sababu kule kwenye mziki, mimi naona mambo hayaendi shangazi. Nipeleke basi shule shangazi.
Makubwa haya. Unataka kwenda shule Rebeka? Sasa unaendaje shule wenzako wameshaanza muhula? Hiyo shule gani utakayoenda sasa hivi? Kama unataka kwenda shule mimi sikukatishi nia. Subiri muhula mpya uweze kuanza. Na je, utasomaje na watoto wakati we mtu mzima? Au unataka nikupeleke kwenye zile shule za watu wazima ukajifunze japo mawili matatu? Rebeka, sijakuelewa shule gani ambayo unataka kwenda. Yawezekana labda hata ni kitu unataka kwenda kusomea. Ehe, niambie nikuelewe vizuri. Ni nini ambacho unataka kwenda kusomea? Ni shule kama anayosoma Imelda ama kuna shule nyingine ambayo unaitaka wewe kwa upande wako?
Shangazi, nataka niende shule kama anayosoma bosi Imelda. Nikasome. Na mimi kwani mimi sio mkubwa sana shangazi. Yaani zaidi ya hiki kichwa kuwa kikubwa. Huku kwingine sio kukubwa. Yaani wataona tu sawa tu, wako sawa na mimi. Kwa sababu nitakuwa nacheza nao, naimba nao, naruka nao. Tofauti na nikienda kuimba. Shangazi, yaani ukiimba kifua kinauma shangazi. Yaani wakati mwingine nakoa. Producer ananiambia nikale mayai na asali. Mayai na asali. Nikala mayai na asali siku ya kwanza. Sauti inakwama. Mayai na asali siku ya pili. Kifua kimevimba. Nikaona tu niachane nayo. Ndio maana mimi nataka kwenda shule nikasome. Mimi sijasoma zile ba bebi bobu vizuri. Nataka sasa nikasome vizuri.
Rebeka mdogo wangu. Shule kama anayosoma Imelda, Imelda anasoma shule ya watoto. Sasa wewe utaendaje kwenye shule ya watoto? Shule ile wewe huwezi kwenda, wewe tayari umeshavuka iko kipimo cha kwenda katika ile shule. Ngoja kwanza muhula mpya uanze, nikutafutie shule ya watu wazima wenzako ukakae usome. Sawa, wewe si unachotaka ni kusoma, ni shule unataka uende. Nitakupeleka hiyo shule unayotaka uende. Lakini mimi nataka nikimpeleka mtu shule azingatie masomo ambayo anaenda kuyafanya na ajitume kweli kweli, ili hata ninapokuwa natoa pesa nione kwamba natoa pesa yangu kihalali kabisa.
Shangazi, usijali, mimi nitasoma, nitasoma. Yaani nitasoma na wakati mwingine nitalala na vitabu. Yaani nitaweka vitabu kwenye kichwa. So anasema ukilalia kitabu, yale mambo ambayo yako kwenye kitabu yanaingia kichwani. Na mimi nitalalia kitabu. Shangazi. We shangazi, we nilipie tu ada. Nipeleke shule. Wewe unanipa lakini na pesa kama unavyompa Imelda. Ili nikienda shule niwe nakula. Si unajua tumbo lenye njaa haliwezi kusoma. Nataka niwe nakula, nashiba vizuri kabisa. Alafu ndo nasoma. Nitasoma shangazi. Mpaka nitabinua na miguu juu. We utaona tu mimi nitakavyofaulu. Tampita mpaka bosi Imelda.
Makubwa haya jamani. Haya, unataka kusoma, mimi nitakupeleka shule utasoma. Haya, mimi nimekusikia. Wacha basi mimi nikapumzike ili niendelee kutafakari swala lako la kusoma. Ila Rebeka leo umekuja na mpya mdogo wangu. Yaani kila siku ninapokuja huku nyumbani una jambo jipya. Rebeka? Hey. Yaani wewe ni Rebeka na nusu. Amina, wacha nikwambie. Yesu, mtu mfupi si amenifukuza kazi. Nakwambia mtu mfupi amenisimamisha kazi. Ameniambia mpaka aniite huko ofisini kwake. Yesu, nitaishije? Mamangu nakwambia ameshaanza, yani ule mama alivyo. Yani utasema ananusa nusu, utasema paka. Anaanza kuniuliza unakaa nyumbani kila siku, hiyo likizo likizo gani Amina? Amina, naomba ukaongea na ule mtu mfupi jamani anirudishe kazini. Mimi nitakaaje tu hivi bila hata kuwa na kazi? Unajua mtu mfupi ananiharibia maisha yangu. Mtu mfupi yani ananileta nyumbani kwa sababu ya kusikiliza maneno ya watu na ombeombe. Kwani mtu mfupi pale alipo, yeye kazi yake yeye si afanye kazi ambayo ametumwa na huyo baba yake? Kwani ametumwa kazi ya kutufuatilia sisi? Amina, hebu ongea na mtu mfupi jamani. Mimi nataka nirudi kazini. Mimi nimechoka kukaa nyumbani. Masuala ya kukaa nyumbani na kugombana na huyo mamangu. Maanake mamangu naye ni anaumwa lakini ana mdomo. Yaani anauliza uliza vitu, yaani ananusa, mimi sielewi yani Amina. Sijui nitaishije.
Si nilikwambia wewe, nilikwambia uache mdomo, uache kelele. Unajua unapigana na boss. Wewe unafikiri kwa nini mimi nilikuwa mpole? Kwa sababu huwezi kugombana na boss wakati tumbo lako lina njaa. Eh? Ndo mambo sasa kama haya. Nenda kamwombe mtu mfupi mwenyewe msamaha. Unafikiri mimi nitaenda pale nikaanza kupiga magoti eti na kuombea wewe msamaha? Wewe mwenyewe una mdomo kama kitu gani sijui. Nimeshakwambia uacha mdomo. Una kazi ya kupiga mdomo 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 mdomo. Eh? Yafu nataka mimi nitoke papata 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 papata. Naenda kwa mtu mfupi. Nikamwambia nini? Eh? Kwamba Zamira sasa ameomba msamaha. Msamaha wa nini? Eh? Mimi najua makosa yako ambayo umeyafanya. Hivi Zamira, wewe unategemea nini? Nimeshakwambia mimi katika hii dunia hakuna kitu ambacho nimekifanya. Lakini sasa hivi ukiniona mpaka Amina nimeamua kukaa nikatulia, nikapumzika. Jua sasa nimekutana na vitu vingi. Kwa hiyo wewe ninapokuambia kwamba ukae utulie, na maanisha ukae utulie. Amina, unafikiri mimi nimekataa kuacha mdomo? Sijakataa kuacha mdomo, lakini Amina, tatizo mimi nikiona mtu anaongelea kitu, yani siwezi kuondoka hapo. Yani najikuta tu nimeshasimama pale, miguu imefika pale, imesimama mara kata. Yani niko pale, eh? Yani Amina, wewe acha kabisa. Acha kabisa Amina. Wewe huwezi kujua haya matatizo ambayo napitia mimi jamani Amina. Natamani hata wakati mwingine nikae kimya, mtu anishone huu mdomo na uzi. Lakini wapi, haiwezekani Amina. Yaani nikisikia tu kitu, yaani ni mimi nimepita. Alafu nahisi kwamba yule Madam Kikoti atakuwa ameenda kusema kitu. Nakwambia atakuwa ameenda kusema kitu, manake Madam Kikoti namuona yani na ile ofisi. Yaani saa zote anatembea anatembea anaenda kumfuata bosi. Anaendaga kumfuata bosi wa kazi gani? Eh? Yaani hapo tuongea Amina ukweli. Hata kama ndio nimesema kitu, kwani ni lazima akamwambia huyo bosi? Eh? Kwani yeye inamhusu nini? Wacha kumsingizia Madam Kikoti wewe. Wa vitu vingine unafanya wewe mwenyewe. Si kila siku mimi nilikuwa nakwambia wewe Zamira, wacha mdomo, fanya kazi unao, ufanye kazi unaenda unapiga tu hadithi, unapiga hadithi. Wakati yule mtu mfupi kila saa anakuja kukagua katika mazingira yake. Alafu ulitegemea nini? Ulitegemea bado ukae pale kazini? Wewe, unatakiwa ufanye kazi kwa akili wewe. Wewe unaijua unaitaka ile kazi, alafu unainyea ile kazi. Sasa sikiliza nikwambie, weka huku mtaani, zunguka huku mtaani, zunguka huku mtaani, ukichoka, eh? Nakwambia ukirudishwa pale kazini utapiga kazi kama punda, ama kama unaweza kaa sambaze CV huko, katafute kazi. Eh, si unasema wewe una elimu? Haya, nenda elimu yako ikakutafutie kazi. Wacha kunisumbua hapa mimi.
Baba Claudia, nimepigiwa simu kutoka shuleni kwa Claudia. Wanataka mzazi wa Claudia aweze kwenda, mimi na wewe. Lakini sasa mimi ninavyokuona ulivyo na kazi zako, najua kabisa hautoweza kwenda. Wacha mimi niende na wewe uendelee na kazi, alafu mimi nitakuja kukupatia taarifa ni nini kinaendelea. Lakini naamini mtoto wetu anafanya vizuri sana huko shuleni. Yawezekana mwalimu katuita anataka kutupongeza. Ama Claudia anaumwa, sielewi yani, manake kasema inabidi wazazi wake tuende tukasikilize ujumbe.
Mi naamini kabisa ni mambo mazuri kutoka huko shuleni, kwa sababu mi naamini Claudia anajielewa, sio kama huyu mwingine, sio kama Josephine anapelekwa pelekwa tu na dada yake. Angalia sasa, ameishia hivyo bila hata kusoma. Anaenda sasa anakuwa kama dada yake. Bora hata dada yake alijipigapiga akamaliza na chuo. Haya, huyu Josephine ataenda wapi? Mshenzi tu, mtoto mdogo, lakini hamsikilizi baba yake. Lakini huyu Claudia anajua mtoto wangu ana akili kichwani na anajua hakuna jambo baya ambalo umeitiwa. Kwa hiyo mke wangu, wala hata usijali na usiwe na shaka, na hata kama kutakuwa na baya tutashirikiana mimi na wewe, kwa sababu huyu Claudia ni mtoto wetu. Sharon, unanitia nini? Kwa sababu namna ambavyo umeita, unajua mimi nachelewa kazini. Eh? Sitaki dada apate hasira kwa sababu nimechelewa kazini. Nataka niwahi kazini nikafanye kazi ya dad. Kuna kazi ambayo amenipatia. Haya, niambie, una lipi leo ambalo ungependa nilifahamu?
Bro, mi nataka pesa lakini sitaki kupitia kwa yule mtoto wa dad. Sitaki kupitia kwa Sara. Why dad amemkabidhi Sara kila kitu? Na mimi sitaki kabisa, yani sitaki kwenda kwa Sara eti nikaombe pesa. So, nataka nizungumze na dad anipatie pesa. Na mi sitaki kuzungumza habari za huyo Sara. Hebu au unaweza ukanichukulia tu kwa Sara, alafu kwa sababu we na yeye mnaelewana, yeye akakupa wewe alafu ukaja ukaniletea mimi. Bro, to tell you the truth, mimi hata simwamini ule msichana. Sijui nyie mnamwamini vipi? Ha? Ananijibu majibu ya kijeuri, alafu wakati mwingine hata ananigombeza, alafu mimi mwenyewe sipendi. Basi tu, sijui kwa nini dada amemkabidhi mamlaka yote hayo. And I don't like it.
Nichukue pesa alafu nikupatie? Nenda kaongee na yule ni dadako. Nenda kazungumza naye akupe pesa. Ha? Wewe unataka mimi nikazungumze naye nikupe pesa ambazo unachukua wewe? Nenda kaongee naye, kwani anang'ata yule? Ha? Pesa atakupatia. Pesa ni kampuni ya dad. Kwa hiyo lazima atakupa. Nenda kaongee naye unajifunze kuwa na nidhamu. Kwa sababu ukienda kijeuri, mimi nakwambia hatakupa hiyo pesa. Mimi ninavyomjua Dasara, hatakupa hiyo pesa. Kwa hiyo nenda kwa nidhamu. Alafu hiyo tabia kunituma mimi sitaki. Unajua mimi ni kaka yako. Then unakuwa unanituma. Alafu yani wanione sasa kama mimi ndo nakukingia maovu yako. No, nenda mwenyewe. Nataka ujirekebishe hiyo tabia. Kama you don't want, talk to dad. Maybe dad anaweza akakuletea, lakini sio mimi Marco. Sibebi pesa yoyote na wala simletei mtu yoyote.
Yaani bro, umebadilika baada ya kukutana tu na huyu Sara, yani umebadilika, yani kama mimi sio ndugu yako. Sasa kwa nini lazima mi niweze kuongea naye? Kwa nini lazima mi nimfuate eti anipe pesa? Lakini bro, wewe si unaweza ukaongea naye? Kwani kushida iko wapi? Si maneno tu unazungumza. Kwani unaenda kufanya nini hapo? Anda, najua nikimwambia dada ataanza kuzungumza mambo mengi na mi sitaki aanze kuzungumza mambo mengi kwa sababu mimi sina time ya kukaa hapa nasikiliza mambo mengi na kila siku wosia. Mimi sitaki. Mimi what I want ni money. Anipatie pesa ya matumizi kwa sababu yangu mimi kwenye account naona tu inaisha.
Utakuwa bado hujaishiwa mdogo wangu. Ungeishiwa wewe ninavyokujua. Yaani ungeenda mwenyewe na ungezungumza vizuri tu na yule dadako na angekupatia pesa kwa sababu hawezi kukunyima. Sasa sikiliza nikwambie, mimi usiendelee kunichelewesha hapa. Wewe endelea tu na mambo yako, na ukitaka pesa ofisi unaijua, naenda kazungumze na dadako, atakupatia hiyo pesa. Hata ukizungumza na dad, mi nakwambia hatakupatia hiyo pesa kwa sababu dad amemkabidhi Dasara authority zote. Ha? Mimi ningekuwa nayo ningekupatia, lakini Dasara ndo ana authority zote na sitaki kumwingilia kwenye majukumu yake. Mimi sitaki. Wewe nenda, yule ni ndugu yako. Bye, mi naenda kazini.